Kila kitu, umebaki mtupu. Maadui wamekuvamia maisha yako, umebakia unaishi kama mupagani. Makanisani tulikuwa na watumishi wazuri, lakini vairasi mududu kaingia. Hapo ndipo mambo yalipobadilika. Wakaanza kusema watumishi wa Mungu vibaya, eti mchungaji anajijali mwenyewe. Wazee wa kanisa wanajiona sana. Hiyo yote kwa sababu vairasi yameingilia maisha yao. Yeah. Vairasi, wadudu hao, wadudu hao, wewe waondoe, waondoe
Umeingiliwa na virus. Umeingiliwa na virus. Umeingiliwa na virus. Mdudu hatari sana. Umeingiliwa na virus. Umeingiliwa na virus.
dudu hao, mwita Yesu.
Umeingiliwa na virus. Mdudu hatari sana.
Oh, mama, yeah. Vairasi kamaliza maisha yako wewe. Yeah. Ulikuwa unapenda ibada, sasa hatukuoni tena. Ulikuwa unapenda maombi, sasa hatukuoni tena. Ulikuwa unapenda ibada, sasa hatukuoni tena. Ulikuwa unapenda maombi, sasa hatukuoni tena. Mududu vairasi kaingilia maisha yako, amekula mafaili yote wewe. Muite Yesu, muite Yesu asafishe hao wadudu ndani ya maisha yako. Yeah. Tunamuona mtumishi wa Mungu Daudi, alipojua vairasi ameingia maishani mwake, akamuomba Mungu kwa kulia, naye Mungu kamsafisha wadudu wote maishani mwake. Daudi akawa safi. Yeah. Na wewe muite Yesu, muite Baba akusafishe mama, akusafishe dada, akusafishe kijana wa Yesu, wewe uwe safi. Wadudu wote vairasi hao wameingia ndani ya maisha yako.
Umeingiliwa na virus. Umeingiliwa na virus. Umeingiliwa na virus. Mdudu hatari sana.
Oh.
Umeingiliwa na virus.
Yeah.
Umeingiliwa na virus.
Waondoe
Umeingiliwa na virus.
na jina la Yesu.
Mdudu hatari sana.
Ay, ay, ay. Wanao vijana makanisani, muache kusengenya, muache kusengenya vijana jamani, maana vijana ndiyo vairasi wanawataka nyinyi. Yeah. Muombewe vijana, tunahitaji maombi, maombi.
Umeingiliwa na virus.
Vairasi wanatutoe hao,
Umeingiliwa na virus. Umeingiliwa na